Mheshimiwa CHAUREMBO, jiandae Mheshimiwa Rweikiza, jiandae Mheshimiwa Priscus Tarimo, jiandae Mheshimiwa Ndayisaba.
Asante sana.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nikipongeze chama changu cha Mapinduzi ambacho kwa kweli wametuandalia ilani hii ya uchaguzi, ambayo ilani hii ukiisoma inaenda kuondoa kero kubwa za wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwangu mimi ilani hii ni mkataba. Ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Mbagala. Na ndio maana wakati wa uchaguzi wananchi wa jimbo la Mbagala walikipa kura nyingi Chama cha Mapinduzi, kwa maana waliisoma ilani hii na wakaielewa vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wale wote walioandaa ilani hii ya uchaguzi wakiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wetu Dr. Bashiru. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiisoma ilani hii ya uchaguzi kwenye ukurasa wa 78 kipengele cha E wamezungumzia kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Vipo vitu vingi vimeorodheshwa huku ambavyo vinaelekea kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini katika jimbo langu la Mbagala, ukienda katika kipengele cha 3 kimezungumzia upanuzi wa barabara wa Mbagala Kongowe Mwandege kilomita 4. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini Chama cha Mapinduzi wameleta ilani na ameelezea barabara hii? Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni kiungo muhimu. Ukiangalia watu wanaotoka Kigamboni, Tuangoma, ni lazima wapite katika kipande hiki cha barabara. Lakini watu wote wanaotoka kusini, ukianzia Lindi, Mtwara, Songea, Mkuranga, Rufiji, wakitaka kuingia Dar es Salaam, lango lao la kuingilia ni kipande hiki cha barabara kilichozungumzwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeweka hili kwa maana wakijua wanaenda kuokoa na kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini barabara hii inawezesha sasa, ukishafika pale rangi tatu, kwa wale wanaotakiwa kwenda Mbande mpaka airport wanafika. Kwa hiyo kipande hiki kidogo cha barabara kikijengwa kinaenda kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wote mtakuwa mashahidi, kaeneo hako ka kilomita 4 kanasababisha msongamano wa magari kukapita hako zaidi ya masaa 3 ili kipitike kieneo hiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, pili ni mshukuru rais wangu pamoja na serikali yake. Wameliona hili na wameizingatia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ukienda katika hotuba ya waziri, ukifungua randama katika ukurasa wa 134 kiambatanisho cha 3, wamezungumzia pale upanuzi wa barabara rangi tatu Kongowe mpaka Mwandege. Lakini vile vile barabara hii kama nilivyosema huko mwanzo, ukurasa huo huo wamesema upanuzi wa barabara ya Chanika mpaka Mbande. Lakini vile vile ukurasa huo wamezungumzia pia upgrading ya barabara ya Mbagala Mission, Kijichi na Zakiem. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme nini? Rais wetu Mama Samia amezingatia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi na ameitafsiri kwa vitendo kwa kutuletea bajeti hii hapa. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wangu. Kazi iliyobaki sasa ni kwa watendaji wa wizara na mawaziri. Sasa kama kweli tuna nia ya dhati ya kumsaidia rais, rais ametokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake wameelezea Rais ametuletea bajeti na ameiweka katika randama ya Mheshimiwa Waziri. Sasa watendaji, kazi yenu kubwa iliyobaki sasa kwenda kutekeleza kwa vitendo barabara hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hizi ili zitekelezwe zinahitajika ifanyike fidia kipande cha kutoka Kokoto, Kongowe mpaka Mwandege. Wananchi wale zaidi ya 3,000 wamekuwa wakisubiria fidia zaidi ya miaka 3 sasa. Na kila nikiuliza swali hapa bungeni, waziri anajibu barabara itajengwa baada ya fidia kufanyika. Sasa swali langu, leo tunapitisha bajeti. Chama cha Mapinduzi wameandika kwenye ilani kupunguza msongamano. Serikali mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwekea kwenye bajeti, tunapitisha. Bado hatujaona fedha za kufanya fidia za hizo barabara. Sasa ninataka nimuone waziri hapa anatuletea majibu. Wananchi hawa ambao wameteseka kwa miaka zaidi ya 3 kusubiri fidia, ni lini wanafidiwa? Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kipande cha barabara sasa kutoka Mbande mpaka Msongola. Kipande kile kimebaki kilomita 4 tu. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri watumalizie kile kipande, ndio tunaenda kuondoa ile dhana ya msongamano katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kunacho kipande cha barabara ambacho huku mmekiandika kutoka Kijichi Mission mpaka kuja Zakhem. Mheshimiwa Waziri, kipande hiki mmeandika, lakini tunataka tujue hapa mkituletea taarifa mwisho wakati mnajumuisha. Pale chini kuna bomba la Tazama. Lile bomba la Tazama tunatatuaje ile changamoto ili tuweze kujenga ile barabara? Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie katika mradi wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam DART. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri atakuwa shahidi. Alifanya ziara katika jimbo langu. Wananchi wa Mbagala katika kieneo ambacho kimepita mradi, barabara imejengwa na maji yote sasa yanaelekeza wananchi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri utuletee majibu.
Asante Mheshimiwa Chaurembo.
Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante